Na akipata miaka mingine mitano, kama miaka mitatu ameshauza kiasi hiki, ameshagawa kiasi hiki, miaka mitano mingine mnafikiri itakuwaje?
Obukhondeya.
Eh?
Obukhondeya.
Olegane sewayo.
Obukhondeya kabwe. Suriwa. Obukhondeya kabwe.
Halafu ameweka mapicha, nitakuja kwenye mapicha sasa hivi. Ameweka mapicha nchi nzima. Mama mchapakazi, mama mwaminifu,
Uliko
Huyu ni mwaminifu ambaye amefanya haya, ana dalili ya uadilifu, ana dalili yoyote, ana sifa yoyote ya uadilifu?
kushamba mwe mwana wa. Wadilifu wako bukhondeya.
Ipo.
Wadilifu wako.
Nataka muone kitu gani cha zaidi ya haya ili mjue kwamba akiendelea madarakani tumekwisha. Na haya anayoyafanya yote haya anayoyafanya ni ya upande wa kwetu, sio kwao. Yeye si Mzanzibari. Tukisema Mzanzibari watu wananuna. Ni Mzanzibari. Yeye mwenyewe amesema ni Mzanzibari.
Suri.
Katiba ya kwao inasema yeye Mzanzibari.
Suri.
Katiba ya nchi hii inasema ni Mzanzibari. Mali anazotapanya ni za Tanganyika. Tusemeje? Tunataka tusemeje?
Obukhondeya.
Tusemeje? Kwa hiyo mkiziona hizo pikipiki hizo, mkumbuke haya ambayo nimeyasema. Mkiona hayo mapicha aliyoyatapakaza nchi nzima, kuweka mabango nchi nzima ni mabilioni mengine. Hayo mabango yanalipiwa kila siku iendayo kwa Mungu. Na yamekuwepo sasa, huu ni mwaka, yamemaliza zaidi ya mwaka. Au nakosea? Hiyo hela ya kuyalipia sio hela ya serikali, sio hela ya CCM, imetoka wapi? Ni ya mshahara wake? Ni ya mshahara wake. Na mapicha mengine ametuweka na sisi, na mojawapo ameniweka na mie. Sasa jana nilisema mkutanoni Singida mjini, wasipolishusha mimi nitampeleka mahakamani, akanishindie mahakamani, akanishindie olega ntio muraka watenyane na manahiane ni manahiane, si mnajua watenyane na manahi nino ni manahi. Tutaenda kuamuliwa na jaji. Na nyie wana CCM mwambieni, Lissu amesema kwa sababu umembandika kwenye bango kubwa kuliko yote Dar es Salaam, huo ugomvi utaenda kuamuliwa na jaji, na utaamuliwa kabla ya uchaguzi, kwa sababu nikirudi Dar es Salaam naenda kuanza kushughulika na hiyo habari.